Somo hili linakuhusu, ni somo la malezi. Nataka nikupe maswali 9 ya kujiuliza ya kukusaidia kumjua zaidi mwanao. Maswali 9 ya kukusaidia kumjua zaidi mtoto wako. Sijasema watoto wako, nimesema mtoto wako, kwa sababu kila mtoto hata kama una wanne unatakiwa kumjua independently. Kila mtoto hata kama wako 6, wako watatu, unatakiwa kumjua yeye kama yeye na sio yeye ukimlinganisha na wenzake. Kwa nini? Kwa sababu watoto wetu wanatofautiana sana. Kila mtoto ana unique characters zake, ana vitu binafsi vinavyotofautiana na watu wengine. Kwa hiyo unatakiwa umwelewe na umfahamu yeye kama yeye. Kwa hiyo nataka nikupe maswali haya 9 ambayo sio ya kumuuliza mtoto, ni ya kujiuliza wewe mwenyewe in relation to your son or your daughter, katika kuhusiana na huyo binti yako au kijana wako, mtoto wako wa kiume au wa kike, ili yakusaidie kumjua, kumfahamu zaidi mwanao. Na kwa nini natamani umjue mwanao? Kwa sababu wazazi wengi kiukweli hawawajui watoto wao vizuri, hawafahamu watoto wao vizuri. Wengi wanaleta watoto wao ofisini kwangu, naongea nao, lakini unagundua kabisa kwamba baba huyu hamjui mwanae vizuri, au mama huyu hamjui mwanae vizuri. Tena kina baba ndio kabisa, bora hata kina mama, kina baba ndio kabisa, wao wameshazaa, analipa ada, biashara imeisha, chakula kiko nyumbani, biashara imeisha. Usipomfahamu mtoto wako unaweza ukampoteza, sio kwa kifo, lakini ukampoteza kitabia, kwa sababu humjui vizuri na huwezi kumsaidia. Huwezi kumsaidia kama humfahamu. Lazima umfahamu vizuri ndio uweze kumsaidia. Maswali yatakayokusaidia haya. Swala la kwanza, jiulize, nini mwanangu anapenda kufanya akiwa mwenyewe? Unaweza ukajiuliza ukapata jibu kwa kumuona, ukapata jibu kwa kumuuliza, ukapata jibu kwa kumuobserve. Anapenda kufanya nini akiwa peke yake? Kuna watoto ambao ana behave tofauti akiwa peke yake na akiwa na watu wengine. Sasa jiulize, anapenda kufanya nini anapokuwa peke yake? Lakini swali la pili, jiulize, anapenda kufanya nini akiwa na wenzake? Tabia gani anazoonyesha akiwa na wenzake? Kuna wengine kwa mfano akiwa mwenyewe anachangamka, anacheza na vitu, anakuwa mchangamfu, anafanya vitu peke yake. Wengine wakitokea anazima, anakuwa mpole sana. Lakini wako wengine akiwa na watu anachangamka, yuko more social, akiwa mwenyewe anapoa. Usifikiri huo ni ugonjwa. Fahamu kwa nini mtoto wako yuko hivyo na yuko vipi katika maeneo hayo mawili. Lakini fahamu swali la tatu utakalotakiwa kujiuliza, mtoto wako anapendelea kutazama nini kwenye runinga? Ninasema hivi kwa sababu sasa hivi jamii nyingi sana za watu hata wa vijijini wana televisheni, bila kujali ni aina gani ya televisheni, lakini at least wana televisheni. Jamii kubwa sana wa Tanzania sasa hivi ina televisheni. Kama mna televisheni, jiulize mtoto wako anapenda kutazama nini? Okay, hata kama sio televisheni, umemnunulia tablet, umemnunulia kompyuta, anapenda kutazama nini? Kwenye simu yako anapoomba anapenda kutazama nini? Ukiniambia mimi leo najua simu yangu nikimpa Romi au nikimkuta kwenye tablet yake anapenda kuangalia kitu fulani, najua Ronel akiniambia anaomba simu yangu au anataka kufanya kitu kwenye tablet yake, ninajua mara nyingi anapenda kufanya nini vile vitu. Au hata ukiwaonyesha, ukiwampa uhuru wa kuangalia televisheni kule wanakoenda mara kwa mara, kuwa makini, kwa sababu yamkini ni kuzuri au yamkini ni kubaya. Utaweza kufahamu ukijibu swali hilo. Jambo au maswali au swali litakalokusaidia la nne, nini anapenda kufanya ili awe salama zaidi? Au nini, ni mazingira gani anayapenda yanayomfanya yeye ajisikie salama zaidi? Ni vitu gani anapenda kufanya ili kujisikia salama zaidi? Ni mazingira gani anapenda kuwa ili kujisikia salama zaidi? Ni watu gani anapenda kuwa nao ili kujisikia salama zaidi? Kila mtoto ana karakta yake ya kuogopa hofu au kuogopa kutishwa au threat, na anaweza kufanya vitu fulani au mazingira fulani ili kuepuka hofu au kuogopa au kutishwa. Sasa ni vitu gani mwanao anapenda kufanya ili ajisikie yuko salama? Watu gani anapenda kuwa nao karibu ili ajisikie yuko salama? Anapenda kuzungumza vitu gani ambavyo inamfanya anakuwa salama zaidi? Kitu cha tano au swali la tano, Anahofia nini sana? Je, unajua kitu ambacho mtoto wako ana hofu nacho? Yamkini ana hofu wanyama, yamkini ana hofu wadudu, yamkini ana hofu paka lakini anapenda mbwa, yamkini anapenda mbwa lakini anahofia paka, yamkini anaogopa ng'ombe, yamkini anaogopa watu wenye ndevu, yamkini anaogopa shule, yamkini anaogopa masomo, yamkini anaogopa nini mtoto wako? Ni vizuri ufahamu anaogopa nini mara kwa mara na kwa nini anaogopa. Yamkini alizaliwa hahofii hicho kitu, lakini ghafla from nowhere akaanza kuhofia kitu fulani. Jiulize kwa nini. Yamkini unashangaa mtoto wako anaogopa wanaume, mwanaume akitokea tu kabinti kako kanakimbia, anza kujiuliza kwa nini. Yamkini kumetokea attempt of rape, dalili au nyakati za kutaka kumbaka, ndio maana anaogopa. Kwa nini anaogopa? Kitu cha kujua anaogopa ni muhimu, lakini ni vizuri upate msaada wa kitaalamu kwa nini anaogopa kitu hicho zaidi. Swali la saba litakalokusaidia, yukoje anapokuona huna raha? Hebu jiulize, mtoto wangu anaponiona nina stress, mtoto wangu anaponiona niko down, mtoto wangu anaponiona sina furaha, yukoje? Nina watoto wawili wa kike, ninajua kabisa jinsi ambavyo Romi atareact akiniona niko down, nitajua kabisa Ronel atavyoreact akiniona niko down, ninafahamu atakavyoreact wakimwona mama yao yuko down, nafahamu maswali ambayo yako very possible wataniuliza. Kwa nini? Kwa sababu ninafahamu wanabadilika vipi wanapoona mmoja wa wazazi wao hana furaha. Ni vizuri ufahamu mtoto wako ni namna gani, inakusaidia pia kujua namna gani anajali kuhusu wewe mzazi. Swali la nane, last but one, nini kinamhamasisha mtoto wako? Nini anapenda kufanya ili awe na furaha? Nini anapenda kufanya ili ahamasike? Je, ni michezo? Ni televisheni? Ni kitabu? Ukimleta Ronel wangu hapa utamwashia televisheni, inaweza isimpe hamasa sana, lakini mwambie tunaenda bookshop kununua kitabu cha novel ya kusoma. She will be so happy, atafurahi sana kwa sababu kwake kitabu kinampa hamasa kuliko televisheni. Ni jiulize mtoto wako nini kinampa hamasa, na je, vile vinavyompa hamasa ni vitu bora? Anaweza kuwa anataka kuangalia katuni ambazo sio nzuri, anapata hamasa kuangalia programu kwenye simu ambazo sio nzuri. Vile vitu vinavyompa hamasa ambavyo sio vizuri visipoangaliwa kwa makini, ndivyo vitu vinavyompeleka kwenye addiction akiwa na miaka 12, 18 au kwenda 25, 30, ndivyo vitakavyomtumbukiza kwenye addiction. Usifikiri anapokuwa na addiction ya simu na mitandao ameanza, yamkini alianza kule chini. Jambo la tisa na la mwisho litakalokusaidia kujiuliza ili uweze kumjua mtoto wako zaidi ni nini angetamani kufanya akiwa na wewe. Unafikiri kwa mfano ungemwambia Jumapili tutaenda sehemu pamoja, angetamani kufanya nini akiwa na wewe? Nini ambacho anapendelea kufanya ukiwepo, hapendi kufanya usipokuwepo? Nini ambacho anapenda kufanya mkiwepo wote wawili wazazi na hapendi kufanya mkiwepo wote? Kuna watoto ambao wanakuwa na hamasa zaidi anapokuwa baba peke yake, wanaongea naye vizuri, akiwepo mama wanazima. Kuna watoto ambao akiwepo mama wanakuwa wazuri, akiwepo baba wanazima. Kuna watoto ambao wakiwepo watu wengine, baba na mama hawapo, wanakuwa hamasa yao iko ndogo, wakiwepo baba na mama hamasa inaongezeka. Fahamu ni vitu gani angependelea kufanya wewe ukiwepo. Yamkini angependa kupiga story, yamkini angependa muangalie movie, yamkini angependa akuulize maswali, yamkini angependa umdrive pamoja umsaidie kujibu vitu fulani, yamkini angependa muongelee mahusiano. Fahamu ni vitu gani mtoto wako angefanya anapokuwa. Haya maswali pamoja na mengine, lakini haya tisa yatakusaidia sana. Ukipata majibu yake utakuwa kwenye level ya kumfahamu mtoto wako vizuri, na utakapomfahamu mtoto wako vizuri una uwezo wa kumsaidia. Nimalizie kukwambia somo hili linahusiana na somo lingine nililofundisha la mambo ya kufahamu ili kuboresha afya ya akili ya mtoto wako. Utakapofahamu na kumtambua mtoto wako zaidi, una nafasi kubwa sana ya kuboresha afya yake ya akili. Tafuta somo lile lingine, link itawekwa hapa pia, utaweza kufahamu pia vitu vitakavyokusaidia kuboresha afya ya mtoto wako ya akili. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.